Kumbuka, unapopuuzia muda kwenye maisha yako, utapuuza kila kitu, utakosa kila kitu na hutofanya kitu chochote kwenye maisha yako. Muda ni zaidi ya fedha, muda ni zaidi ya mali yoyote, muda ni zaidi ya kitu chochote unachokihitaji kwenye maisha yako. Linda, kumbuka, huu ni muda mwafaka wa kufanya maamuzi ya maisha yako. Kumbuka wewe ni mtoto wangu wa pekee ambaye nategemea kwamba utayafuta machozi ya familia yetu siku tukiwa tuna nguvu. Unapokuwa unapoteza muda kwenye mambo yasiyofaa, unazidi kunikera, kunichukiza na kuharibu maisha yangu. Kumbuka thamani yako ni kubwa. Wewe ni msichana ambaye una uwezo wa kuja kuwa mtu mkubwa. Usipoteze ile thamani yako kwa kulingishiwa tu vipesa pesa na wanaume, ukaja ukapoteza ndoto yako kubwa. Jitambue, jithamini na jikubali leo, na nyota yako itang'aa, utafanikiwa. Nakuchukia Linda, wewe sio mwanamke wa kunifanya hivyo. Bora ungeniambia kwamba sasa una mwingine kuliko kunitesa, kuniumiza na kunipotezea muda. Kumbuka, muda hapa duniani ni mali. Tuna mambo mengi ya kufanya, tuna majukumu mengi ya kufanya. Umri sasa unaenda. Umenitesa kwa kipindi hicho chote, mpaka sasa hivi bado unazidi kunitesa. Kumbuka, kwenye maisha lazima unachomtendea mwenzako kitakuja. Kuna kitu lazima ukijue kwamba kinaitwa karma.
So you won't believe the number of women in this.
Kimeshatokea kwenye maisha, lazima kitakutokea tu. Umenitesa leo, lakini naamini hii itakuja kuja, utakuja kuikumbuka. Nilikupenda sana, nikuthamini, lakini thamani yangu hukuiona kabisa. Sitosahau hili hadi tumboni. Ukimya sio ugonjwa, ukimya sio kupoteza, wala ukimya sio kukosa mwelekeo kwenye maisha, bali ukimya ndo silaha pekee ya kufanikisha jambo lolote unalohitaji kwenye maisha. Wanaume wengi ambao wako kimya kwenye mahusiano na wanawake wengi ambao ni wakimya kwenye mahusiano wametengeneza ndoa zao na zimeleta matokeo makubwa kwenye maisha. Wanawake ambao ni waongeaji sana wamekuwa ndo chanzo cha kuvunja, kuvuruga na kuharibu mahusiano. Mahusiano yako yanahitaji ukimya wenye mahesabu. Kuna mahesabu ya ukimya ni 1 + 2 + 1 = 0. Unapokuwa unaongea sana kwenye maisha, unaongea vile vitu ambavyo muda mwingine unajisahau kama kitu ushakiongea, unajikuta unatoa zile siri ambazo zinakuja kuharibu ule mwenendo wa maisha yako, familia yako, ndugu zako. Kwa hiyo tunza maneno, weka akiba ya maneno kwa kila jambo, na maisha yako yatakuwa ya thamani na utafanikiwa kila mahali.